Mrembo Zuchu anaendelea kumfurahisha bosi wake Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunafahamu sasa hivi kidogo jina bosi tumeliweka pembeni, yani ni bebi wake sasa hivi. Kutokea London yako mambo kibao ambayo nakujuza, ikiwemo show kubwa ambayo watu wengi wanategemea pia kuiona kutokea kwa Zuhura mtoto wa Bi Khadija pale kwenye lebo yake ya WCB. Nafikiri moja kati ya kitu kizuri kutokea Wasafi na wanafurahia sasa hivi ni ile investment yao walioifanya kwa Zuchu. Matunda yameonekana mapema sana bwana. Juzi pia tumemwona Zuchu akifanya makubwa pale siku ya Simba Day, na leo tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba mtoto mzuri Zuhura amekwisha kutua pale London. E bana, mapokezi yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba hatukutegemea itakuwa hivi, lakini pia ni kujulishe tu kwamba Zuchu anachokifanya pale Wasafi si kwamba yeye ndio mwanamke wa kwanza kuwepo kwenye lebo hii. Tupo na dada yetu pia Queen Darleen amekuwepo pale Wasafi muda mrefu. Sema tofauti zao ni kwamba anachokifanya Zuchu, Queen Darleen pia hakuwahi kukifanya licha ya kuwepo pale Wasafi toka siku ya kwanza. Sijui tatizo ni nini kwa dada yetu, licha ya Wasafi kusifika kwamba ni moja kati ya lebo ambayo wakiinvest kwenye mziki wako, haijalishi una uwezo kiasi gani, lazima utafika pale ambapo wao wanatamani ufike. Lakini ni kama kwa Queen Darleen kidogo imekuwa tofauti. Kitu kingine pia nikifuatilia, nadhani hata investment ya kwa Queen Darleen na ile ambayo imewekeza kwa Zuchu imekuwa na utofauti kidogo. Kwa Zuchu nahisi kuna ukubwa na nguvu kubwa sana ambayo imefanyika. Nafikiri kwa Queen Darleen pia inahusishwa na undugu ambao yuko nao na Diamond Platnumz, bosi mwenyewe wa lebo, hivyo amekuwepo tu pale Wasafi. Sasa hivi bwana, watu wanamlinganisha Queen Darleen pamoja na Lava Lava, yani kwamba hawa ndio watu fulani ambao wamelala sana pale Wasafini. Lakini Love Bite bwana amekuwa anapambana, nimeona pia amechia ngoma yake juzi hapa, tunaendelea kuenjoy nayo huku mtaani, au vipi bwana? Sema fresh, nafikiri ni mambo ya upepo pia. Sasa mtoto wa Bi Khadija huyu hapa anachokifanya ni kama kile ambacho anakifanya Simba. Tumeona pia ukubwa ambao ameufanya Diamond Platnumz juzi hapa na show yake moja ambayo amekwenda kuiperform pale nchini Kenya, ambayo wanaambiwa waliweza kulipwa pesa mingi sana, takriban milioni 200 mpaka 196 kati ya humo kutokea nchini Kenya. Pesa nyingi sana zikaweza kuleta pia mpaka mtafaruku, lakini haijacheza sana time. Sasa hivi tunamuona mrembo wake pia Zuchu yuko London. Kwa hiyo utajua tu kwamba watu wanaupiga mwingi kiasi gani, yani maisha yako very very kasi mtazamaji, na sisi pia tunaendelea kuenjoy. E bana, kama tulivyozungumza hapa mara kadhaa kwamba Zuchu amekuwa akizungumzia sana show yake hii hapa kutokea huko London, ambayo alianza kutujuza kwamba tiketi zote zimemalizika, nafikiri muda mrefu kidogo, so tulikuwa tunasubiri tu confirmation code ya kwake pale ambapo atatua kule London, kwa sababu siku hizi bwana kuna hata mambo za msanii kutokufika, so huenda pia tungepiga kelele nyingi, alafu mwisho wa siku unakuja kusikia Zuchu bwana akachikichia, ni ile unajua akapotelea mitini. So hiyo pia tulikuwa hatutamani kuona inatokea, lakini ni kuujuze tu kwamba kila kitu kimekaa poa, na mpaka sasa hivi nafikiri fungu la Zuchu limekwisha kutoka. Tunajua pia kuna utaratibu wa kutolewa advance, afu zeni pesa inakuja kumaliziwa. So hatujui kwa Zuchu kama mpaka sasa hivi kapewa pesa yote ama ni advance. Bana, lakini hivi ndivyo WCB wanavyoendelea kuishi. Diamond Platnumz anatengeneza pesa mingi sana, ukiachana na pesa ambazo yeye amezitengeneza juzi hapa, hizi hapa ni pesa nyingine ambazo anakwenda kuzitengeneza kupitia Zuchu na kupitia makubwa ambayo Zuchu anakwenda kuyafanya. Nafikiri tusubiri tuweze kuona kile ambacho atakifanya mtoto wa Bi Khadija huko nje, kwa sababu video clip nafikiri bado tutaendelea kuzipata juu ya kile ambacho kinaendelea huko, kwa sababu alishasema tiketi mauzo yote tayari watu wame sold out, kwa maana ya kwamba zimemalizika. Basi tunategemea kuona ukumbi umesheheni, yani watu wamejaa ile kinoma noma. Bana, najua kuna zile clip zetu ambazo huwa tunatumiana huku kwenye mitandao kwamba ukumbini kulikuwa watu wawili tu. Sema Zuchu mimi namwamini sana, nategemea afanye makubwa, isije kawa zile mambo za Mike Mike au vipi bwana. Ilitokea Dodoma hiyo hapo. Zuchu bwana, sauti ilikuja ikamkataa kabisa, yani mbele ya waheshimiwa, wakati pale ndo alitakiwa afanye makubwa ile wonders. E bana, congratulations pia kwa Wasafi kwa nguvu kubwa ambayo wameendelea kuifanya. Diamond Platnumz pia sisi tunamwombea aendelee kuupiga mwingi kwa kuinvest sana tu kwenye game hii hapa ya Bongo Flava, kwa sababu tunahitaji game iweze kufika mbali. Unaweza pia kunijuza hapo chini, unafikiri Kwa sasa hivi kibongobongo, yani ukiachana na Zuchu na Nandy, nani mwingine ambaye anaweza akarepresent fresh hii Tanzania yetu akafika huku ambako anafika kina Zuchu? Nandy pia sasa hivi inawezekana akapoa kidogo, kwa sababu mambo ya uzazi na vitu kama hivyo hapo yanaingia kati, kwa hiyo vitu vinaweza vikawa vizito kidogo, lakini anafikiri atakapomaliza malezi kazi itaendelea. Sema kuna mambo zinakuwaga nyingi ukinyonyesha na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo kwa sasa hebu tuseme yuko Zuchu ndio anawakilisha huko nje. Hapa ndani wako wengi tu, wapo kina Maua Sama, kina Lina Sanga, wapo kina nani, kina Sarafina. Sarafina pia I see you sister, huenda pia wakatuwakilisha fresh na kufananisha sana na V Mane, V Mtonyo, Vanessa Mdee. So huenda pia ukatushika mkono. Nafikiri imekaa poa kutokea London huko ambako Zuchu anafanya makubwa. Sisi tutaendelea kukujulisha kile ambacho kinatokea. Mpaka sasa hivi vibe ni la kutosha, watu wako na furaha, wamemuona Zuhura ametua pale. Huyu ni msanii ambaye ametambulishwa juzi tu, wengi tunafahamu, lakini sasa hivi tayari ana fan base kubwa sana nje kutokana na investment kubwa ambayo mimi nimeizungumzia hapa. So shout out kibao pia kwako mtoto wa Bi Hadija, endelea kuiwakilisha TZA Tanzania mpaka pale ambapo utakuwa umechoka, yani mpaka nguvu yako ya mwisho. Mimi naitwa Samba, unachokitizama ni Hot Chamber, niko na dakika chache tu hapa, mimi nitarudi pia kwa kujulisha mambo mengine kibao. Here we go, say yeah.